Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Nam, ikiwa ni Februari 13, somo linasema kuumbwa upya. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Warumi 12 mstari wa 2. Asante Baba kwa upendo wako maishani mwetu. Tunajikabidhi kwako, tunaomba utufundishe yaliyo maandiko yako, tuweze kuyaishi sawasawa na mapenzi yako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kristo alikufa msalabani ili aiokoe dunia isiangamie katika dhambi. Yeye anataka ushirikiano wako katika kazi hii. Unapaswa kuwa mkono wake unaosaidia kwa juhudi ya dhati na isiyo na kuchoka. Unapaswa kutafuta ili kuokoa waliopotea. Kumbuka kuwa ilikuwa ni dhambi zako zilizosababisha msalaba kuwa wa lazima. Ulipomkubali Kristo kama Mwokozi wako, uliapa kushirikiana naye kubeba msalaba. Kwa uzima na kwa mauti umeunganishwa naye, sehemu ya mpango mkubwa wa ukombozi. Nguvu ibadilishayo ya neema ya Kristo humshikilia yeye anayejitoa kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Akiwa amejazwa roho ya mkombozi, anakuwa tayari kujikana mwenyewe, tayari kubeba msalaba, tayari kufanya kafara yoyote kwa ajili ya Bwana. Hawezi tena kuwa mtu asiyejali roho zinapopotea kumzunguka. Anakuwa ameinuliwa juu zaidi ya kujijali mwenyewe. Ameumbwa upya katika Kristo na kujitamkia mwenyewe hakuna nafsi katika maisha yake. Anatambua kuwa kila sehemu ya mwili wake ni mali ya Kristo, ambaye amemkomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kwamba kila muda wa siku zake zijazo amenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana pekee wa Mungu. Je, unathamini kwa kina dhabihu iliyotolewa Kalvari kiasi kwamba uko tayari kufanya jambo lingine lolote kuwa la pili baada ya kazi ya kuokoa roho? Shauku ile ile ya kuokoa wenye dhambi ambayo ilimbainisha Mwokozi inabainisha maisha ya mfuasi wake wa kweli. Mkristo huyu anakuwa hana tamaa ya kuishi kwa ajili ya nafsi yake. Anapenda kujitoa kwa ajili ya huduma ya Bwana. Anasongwa na shauku isiyoweza kuelezeka ya kuleta roho kwa Kristo. Nawezaje kumtukuza kwa ubora zaidi, yeye ambaye ni wangu kwa uumbaji na kwa ukombozi? Hili ndilo swali tunalopaswa kujiuliza. Akiwa na dukuduku la kutaka kusaidia, yule ambaye ameongoka kweli kweli huwa anatafuta kuokoa wale ambao bado wapo chini ya nguvu za shetani. Anakataa kufanya chochote kinachomzuia katika kazi yake. Ikiwa ana watoto, anatambua kuwa kazi yake inapaswa kuanzia katika familia yake mwenyewe. Watoto wake ni wa thamani kubwa kwake, akikumbuka kuwa wao ni wanachama wachanga wa familia ya Bwana. Anajitahidi kwa nguvu zake zote kuwaweka mahali ambapo watasimama upande wa Bwana. Ameahidi kumtumikia, kumheshimu na kumtii Kristo, na anajitahidi kwa uvumilivu usio na kuchoka kuwafundisha watoto wake ili kamwe wasiwe na uadui na Mwokozi. Kwa baba na mama, Mungu ameweka jukumu la kuwaokoa watoto wao kutoka kwa nguvu za adui. Hii ni kazi yao, kazi ambayo hawapaswi kamwe kuiacha. Wale wazazi ambao wana uhusiano wa moja kwa moja na Kristo hawatapumzika hadi watakapoona watoto wao wakiwa salama ndani ya kundi. Watafanya hili kuwa mzigo wa maisha yao. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la 7, Ukurasa wa 9 hadi wa 12. Huu ni mwisho wa somo letu la Februari 13, somo lisemalo kuumbwa upya. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.